Ambao itakuwa ni vigumu sana kuumaliza. Haya ni matamshi ya kinara wa Azimio Raila Odinga kwa Rais William Ruto baada ya kuwasimamisha kazi makamishna wanne wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC waliojitenga na matokeo ya kura ya urais. Odinga anadai kwamba Ruto tayari anapanga njama ya kuhitilafiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Azimio, Azimio,
Saa chache baada ya Rais William Ruto kuwasimamisha kazi makamishna wanne wa IEBC wakiwa ni naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ametoa cheche za maneno akisema ni mwanzo wa mapambano makali na serikali.
ukweli itatoka. Kwa hiyo mimi siwezi kusimama kukaa kima namna hii, wezi wakijaribu kufanya maovu kwa Wakenya. Hii ndio sababu mimi naambia Wakenya, wakati umefika, kama sio sasa ni sasa hivi.
Odinga amedai kuwa Ruto yuko kwenye pilka pilka ya kubadilisha baadhi ya wakuu wa taasisi mbalimbali zinazohusika kwenye uchaguzi kwa ajili ya kuhitilafiana na uchaguzi wa mwaka 2027.
Hiyo panel ambayo inatakikana iteue wale watu, vile vile ataweka watu yake, vibaraka vyake, ili wao sasa waendelee, ili wateue wale wanachama wapya wa IEBC ambaye itafanya rigging yao ya 2027.
Kwa kile kinachoonekana kama mipango ya kuandaa maandamano, kiongozi wa upinzani ataongoza mkutano mkubwa wa wafuasi wake wiki mbili zijazo kupata maoni jinsi shughuli za taifa zinavyoendeshwa.
7th of December at the historic Kamukunji grounds here in Nairobi, we launch a public consultations with the people of Kenya to brainstorm on the direction the country is taking. Then we will return to Kamukunji grounds on the 12th of December to continue with these consultations on the state of the Kenyan nation and also to have a prayer for Kenya, a prayer for democracy in our country, which is right now under a threat by this administration.
Odinga amekuwa kwenye mstari wa mbele kuwatetea makamishna hawa wanne, akidai kuwa Rais Ruto amekuwa kwenye pilka pilka za kulipiza kisasi kwa wale anaohisi hawaandamani na matakwa yake, akidai ni siasa za kisasi anazoendeleza. Daniel Kariuki, KTN News.
Na Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia